Moyo unaniambia nirudiane na ex, moyo unaniambia nirudiane na ex, ila ex amekondeana, ila ex amenyata.
Mtazamaji wa The Third TV, karibu sana, na hii hapa ni exclusive interview na tuko na Mr. Bailam hapa. Sasa kama unataka kujua vizuri kwamba Bailam ni nani, anafanya nini, in case hujamuona basi make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mambo vipi mzee?
Ah, safi.
Okay, kwa mtu ambaye anakuona leo kwa mara ya kwanza kabisa, hebu jiintroduce kujua vizuri.
Kwa majina naitwa Nasri Shaib Hamisi Mitumba Mikokoteni almaarufu kama Bailam.
Kwa nini Mitumba Mikokoteni?
Ukoo tu.
Ala, hii ni jina la ukweli kabisa?
Ni kweli kabisa.
Hii Mitumba Mikokoteni ni jina moja au jina mawili?
Ni jina tu moja hilo la mzee wangu, babu yangu.
Okay. Sawa sawa. Okay, watu wangependa kufahamu vitu vingi sana kutokea kwako, hasa mashabiki zako. Leo umekuwa ni mtu ambaye unaonekana sana na watu wameuona uwezo wako, unafanya vizuri sana katika hii sekta ya filamu. Kwanza tuanze hapa mwanzo. Mbona hatumuoni Bailam katika zile tamthilia kubwa ambazo tunaziona DSTV, Azam na sehemu nyinginezo, lakini tumekuwa tukimuona sana Bailam kwenye digital?
Kwanza asante sana kama ninaonekana sana. Asante sana. Nishai kuaprochiwa na tamthilia moja hivi Azam TV.
Okay.
Yes, lakini makubaliano tu ya kulipana ya kuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Inasemekana kwamba wasanii wengi hawana hela, na hii ni kwa sababu mambo ya sanaa na industry hapa ya entertainment huwa hailipi. Kwa upande wako imekaaje?
Sanaa inalipa, lakini inategemea na wewe hicho unachokipata hicho unakikidhi vipi katika mahitaji yako.
Okay.
Yeah. Na kitu kingine, let's say tuseme uwekezaji kidogo umekuwa uko mdogo sana katika masuala ya film hapa Tanzania.
Uko chini.
Kwa hiyo hilo nalo kidogo linachangia kuonekana sisi hatuna hela.
Okay.
Ya, unakuta tamthilia kubwa tu, producer ni Lei Kigosi ama JB, na yeye mwenyewe ndo director humo humo, na yeye mwenyewe main character humo humo.
Main character.
Sasa sanaa misingi hiyo kidogo tunakuwa tunaivunjia heshima sanaa ya.
Okay. Kutokana na hili la maproducer anakuwa yeye, director yeye, main character yeye. Umesema inafanya wasanii muonekane hamna hela. Mnaonekana hamna hela au hela hamna kweli?
Nirudie tena, sanaa ina hela, ina hela mno.
Okay.
Kuonekana una hela ama kusema au inavyoonekana huko ni labda ni wao au maisha ambayo tunaishi sisi yanakuwa hayakidhi mahitaji yetu kutokana na uwekezaji kuwa mdogo wa tasnia.
Okay.
Yeah.
Personal, sanaa imekulipa na kama imekulipa kwa namna gani?
Kunilipa kihivyo bado ndo inaanza kunilipa.
Okay.
Yeah, ila bado kabisa. Mi ndo kwanza kama tuseme labda kufahamika, nimeanza kufahamika mwezi wa 11, 12 mwaka jana.
Mwaka? Okay.
Yeah.
Na uko kwenye game kwa muda gani?
Mimi sanaa nimeanzia toka shule. Yeah, mimi nilikuwa naimba ngonjera, nilikuwa natunga mashairi, nilikuwa naigiza pia, nilikuwa nacheza mpira. Yeah, lakini ile sanaa ya kuigiza ile rasmi nilianzia 2012.
2012 mpaka sasa hivi 2023, that means zaidi ya miaka 10. Na kipindi hiki chote pamoja na uchapakazi wako katika sanaa watu bado hawakukujua. Unadhani kwa nini sasa hivi ndio imekuwa muda wa wewe kujulikana? Ni nini kilichokupush?
Oh, wakati wa Mungu.
Okay.
Yeah, wakati wa Mungu, nidhamu pia, watu ambao nimekutana nao huko. Yeah.
Okay. Nani ama kikundi gani ama kampuni gani ambayo wewe yani unaiappreciate sana kwa sababu imekuwa na mchango mkubwa wa kukufanya uonekane zaidi?
Kwenye kampuni ya kwanza kulikuwa na nimeanza kufahamika sana kwenye kampuni ya Clam Vevo pamoja na Asma Comedy.
Na?
Asma Comedian.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hawa ndio watu ambao wamekuboost sana.
Yeah, kiukweli.
Okay. Na sasa hivi unafanyaje yani? Kwa hiyo wewe uko chini ya mtu ama ni I mean unafanya kazi zako mwenyewe?
Mimi niko kwenye kampuni.
Ya nani?
Ipo kampuni ya jamaa mmoja anaitwa Nzoli Visual. Yeah, niko naye pale.
Kwa hiyo kama mtu anataka kufanya kazi na wewe inamaanisha kwamba lazima amtafute bosi kwanza.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na tunaona mastaa wengi wakubwa wametokea katika mikono ya watu wengine, na wewe pia tunaona umetokea katika mikono ya watu. Na unafanya sana kwenye digital. Nini matarajio yako katika miaka mbele? Yaani kuna kitu gani ambacho umekiplani kufanya ambacho kitakuwa na ukubwa zaidi?
Rudia tena swali sijalielewa.
Matarajio, I mean, una kitu gani ambacho unatarajia kukifanya hapo mbele kwa ajili ya kupushi zaidi sanaa yako, ama wewe utaishia tu kwenye digital?
Matarajio yangu mimi ni makubwa sana. Yaani pale ambapo waliishia wakubwa ama watu wengine, mimi ni kufika kwanza, alafu pia kusawazisha.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kujua kama wewe kiwango chako cha kuigiza kiko vipi, au kuna mtu ashawahi kukuambia kwamba da mwanangu unajua sana, au da mwanangu wewe bado kaza?
Watu wengi naokutana nao namshukuru Mwenyezi Mungu wananiambia mimi najua sana kuigiza.
Okay.
Yeah, hakuna mtu ambaye anapenda sana kunisifia mpaka namwangaliaga hivi nasema huyu jamaa vipi? Anaitwa CLAM VEVO.
Okay.
Yeah, yani da huyu jamaa anapendaga sana. Yeah. Kwa hiyo mimi mwenyewe najiona bado.
Okay. Kuna sehemu unataka ufike.
Yeah. Yeah, bado.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kukutana changamoto, kuna mtu anakuambia wewe hujui bana. Sio lazima iwe sasa hivi. Pengine hata awali wakati una fight kutoka huko, kuna mtu ashawahi kukatisha tamaa kwa namna hiyo? Hamna.
Hapana.
Kwa hiyo umeanza kuwa mtu hatari since then huko.
Mimi nakumbuka siku ya kwanza naigiza ilikuwa shuleni. Ya, ilikuwa kuna matamasha ya ishi kipindi hicho, masuala ya ukimwi ukimwi ya. Kuna jamaa mmoja hivi alikuwa, jina nimemsahau kidogo, maana shule ya msingi muda. Alikuwa anaitwa Bavo.
Okay.
Ya, kwa hiyo Bavo, alikuwa anatumia hilo jina la Bavo.
Bavo.
Ya. Alikuwa anaigiza sehemu fulani hivi akawa hawezi. Kwa akawa anamtafuta huyo mtu akave pale ili tukashindane, maana tulikuwa tunashindanisha kishule.
Okay.
Sasa tuliitwa wanafunzi wengi, kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Dickson na Madengwa, akauliza nani anaweza? Sasa kuna kitu kilinivaa kiniambia wewe unaweza, hebu nyosha mkono. Sasa hakuna mtu ambaye alinyoosha, mimi ndo nilinyoosha peke yangu. Kweli nilivyoenda pale nikafanya, ikawa beta, na tulivyoenda kwenye mashindano mimi ndo nikawa mwigizaji bora.
Okay.
Yeah, kweli ilianzia hapo.
Ni safi sana. Na vipi kuhusiana na, tukiachana sasa na mambo ya sanaa, status yako ya mahusiano ikoje kwa sasa hivi?
Mimi nipo kwenye mahusiano.
Okay.
Yes.
Na I mean, nazungumzia familia kwa ujumla, pia watu wanataka wafahamu kwamba umeoa ama uko na girlfriend, na kama uko umeoa una mtoto ama inakaje?
Sijaoa ila nina mtoto.
Okay.
Yeah, na mtoto wa kiume anaitwa Haitham.
Okay. Ana umri gani?
Yes. Huyo ana mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi.
Hongera sana. Ndo una experience ubaba.
Yeah, asante sana.
Sawa. Na hivi unalionaje soko la Bongo na vile watu ambao wamekuwa wakiwatania sana kwamba utasikia hii Bongo movie wanaweka jini anavuka barabara anaangalia kushoto na kulia. Ukiona vitu kama hivyo waga vinakukata kiasi gani?
Inaniumiza kiukweli.
Lakini si ni ukweli mnafanyaga hivyo Bongo movie?
Wanafanya hivyo lakini kutokana na samaki akioza mmoja basi wote tunakuwa tumefanyaje? Tunakuwa tumeoza. Alafu mi sio Bongo Movie. Yeah, mi ni mwanafilamu tu.
Okay.
Yeah, mi ni mwigizaji sio.
Mbona unawasaliti tena ndugu zako? Chama.
Kwa sababu nao pengine wanatusaliti. Na sisi tunawasaliti.
Wanawasaliti kwa engo ipi?
Si ndo kama hivyo hayo mambo ya, kwa sababu unajua, wewe nikwambie kitu kimoja. Unajua hii, let's say huenda ikawa ni njaa. Mimi nasema ni njaa, lakini ufanyaji wa filamu Tanzania hatufuati misingi kabisa. Ndio maana filamu zetu zinakuwa za hovyo.
Unadhani kwa nini labda?
Ndio hiyo labda njaa, yani mtu tu
Low budget.
umeshoot tu hivi ukapata 200 300, basi unaingia tu unafanya fanya tu pa, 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 pa. Ndo hayo jambazi anaingia sijui kwenye nyumba anavua viatu, tushuti tumalize, afuati ile misingi.
Ila tungekuwa tunafuata misingi kama wenzetu huko wa Nigeria, Ghana, hata wanatushinda hata Kenya hapo.
Mm. Mhm.
Kuna msanii mkubwa sasa hivi yuko Hollywood, yuko anaitwa Lupita Nyong'o.
Mhm.
Yuko hapo Kenya.
Na pia ukizungumzia mambo haya sasa kuvuka ng'ambo, tumeona movie nyingi za Kenya ziko Netflix, tumeona wa South Africa, wa Nigeria. Unadhani kwa nini Bongo tunakwama? Kwa sababu mi naamini kuna watu wanaweza kutengeneza kazi kali japo ni wachache. Tukiangalia tamthilia za sasa hivi za Bongo zinafanya vizuri na zinatengeneza picha nzuri, bajeti ni kubwa tofauti na filamu. Unadhani kwa nini hata series pia haziendi Netflix?
Sijajua hapo, lakini labda uoga, labda vigezo.
Mhm.
Unajua hata Netflix wana vigezo vyao kupeleka huko.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo sijajua changamoto ni nini, kwa sababu na mimi naenda huko nikutana nayo, sitoweza kuwacheka sasa hivi kwa sababu sijui kinachoendelea.
Mhm. Yeah. Mhm.
Lakini opportunities zipo nyingi sana. Mimi nafikiri tufanye tu kazi nzuri, juhudi tu, juhudi ndio kila kitu. Yeah, kazi nzuri tu, hakuna kazi mbaya mtu ataikubali, ila kitu kizuri.
Okay.
Unajua biashara ukiitengeneza vizuri, mtu anajua kabisa hii mimi naenda kupata hela, lazima aichukue.
Mhm. Okay.
Yeah.
Ukikutana na Ray Kigosi sasa hivi unaomba mshauri, unamshaurije?
Lei, wewe tuseme, sijui tuseme baba, sijui babu. Afanye tu kazi nzuri, nimshauri tu afanye tu kazi nzuri, ya ifikie muda kwa mtu kama Ray.
Mhm. Mhm.
So Ray tu, wasanii hao wengi walioenda wawashike sana vijana.
Mm.
Sanaa ina mchezo wa kujiupdate, kuna vitu vipya.
Yeah.
Wakae sana na vijana, watangulize vijana, maisha yaendelee.
Mhm.
Wakubali kwamba
Mm.
hii sasa hivi hii tumekula chumvi nyingi, tunahitaji vitu vipya. Yeah.
To switch, tumtoe Ray, tuweke Diamond.
Mtu kama Diamond namshauri aangalie sana kwenye swala la filamu.
Mhm.
Filamu ina hela sana.
Okay.
Na filamu ina hela mno.
Mhm.
Yes, kwa hiyo aangalie. Kama leo hii anamchukua Mbosso, anatoa EP yake, anailaunch na anapata pesa, basi hata filamu nayo inawezekana hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Na sio Diamond tu, hata hawa wawekezaji wengine wengine ambao wamejificha wawekeze.
Okay. Mm.
Filamu ina hela sana. Mimi naweza nikasema filamu ina hela kuliko hata muziki.
Okay.
Yeah, yani mtu anaweza, mtu kitu muziki una dakika 2, umeimba sana dakika 7. Lakini filamu lisali moja, masaa mawili huko, na kitu ambacho kinaishi katika kichwa cha mtu, kinachukua watu wengi sana, kinabadilisha maisha ya watu wengi sana.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wawekeze.
Mhm. Sawa.
Yeah.
Maswali yangu haya ya mwisho kwa nusu dakika ya mwisho utanijibu ndio au hapana. No explanation. Umeshawahi kunywa pombe?
No.
Ushawahi kuvuta bangi?
No.
Ushawahi kuroga?
No.
Ushawahi kucheat?
No.
Ushawahi kuferi kupata zero shule?
Yes.
Ushawahi kufaulu mitihani yako ya kuvuka darasa kwenda darasa lingine kama form 4, darasa 7 na kadhalika?
Yes.
Ushafika chuo kikuu?
No.
Ushawahi kuoa before?
No.
Ushawahi kupata mtoto mwingine tofauti na uliye naye?
No.
Ushawahi kutukana mtu?
Yes.
Ushawahi kupigwa?
Yes.
Asante sana, umetisha na nashukuru sana kwa time yako.
Yeah, asante sana.